Pemba. Mtandao huu ulipata ufadhili wa Foundation for Civic Society kwa ajili ya midahalo minne. Mdahalo wa katiba, yani kuwaelimisha wanajamii ni kwa namna gani wanatakiwa washiriki katika mdahalo katika kuchangia katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano. Tukatekeleza mdahalo mwingine wa katiba na jinsia, ambapo wanawake walikuwa wengi waliojitokeza katika mdahalo huo ili kujua na kuelimika juu ya haki zao. Pia tukatekeleza mdahalo wa mfuko wa jimbo, kwa sababu mfuko wa jimbo wananchi wengi walikuwa wakifikiria ni fedha anazotoa mbunge kama yeye mwenyewe mbunge mfukoni mwake, lakini baada ya mdahalo wa mfuko wa jimbo watu walijua kumbe mfuko wa jimbo ni fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kuwahamasisha na kuwashajiisha kuibua vipaumbele vyao na kuweza kutekelezeka. Pia tulitekeleza mdahalo wa mabadiliko ya tabia ya nchi, ambao mdahalo huu ulikuwa ni mdahalo wa kimazingira zaidi. Wananchi mbalimbali walishiriki, na katika ushiriki huo ni kama picha ulivyoziona hapa ndani tulivyozigandisha, lakini pia kuna wananchi ambao waliweza kuchangia wenyewe mmoja mmoja. Kwa mfano mkoani tulikwenda na tukapata mchango mkubwa jinsi gani mfuko wa jimbo ulivyotumika, na zaidi ya yote haya mfuko wa jimbo ndio uliokuwa kazi ngumu na kubwa, na ni mdahalo uliopata tija, kwa sababu maeneo mengi baada ya mdahalo huo mfuko wa jimbo tuliweza kupata utekelezaji wake na tukaona kabisa utekelezaji wake kama wanavyoonyesha watu wengine waliohojiwa na grupu hii ya PACSO katika sehemu tofauti. Kwa hayo machache naomba nimalizie hapo, kwa sababu wasemaji kwenye CD hii wamo na utawaona wenyewe jinsi walivyoelezea tulivyofanya mdahalo huo. Asante sana.
Ya, mimi naitwa Bakari Saidi Saleh, ni miongoni mwa wananchi ambao wako katika wilaya ya Wete na vile vile ni mmoja kati ya kiongozi wa mtandao wa vikundi vya wakulima unaitwa Msawawe. Msawawe ni mtandao wa wakulima ambao kwamba unaboresha wakulima na kuhamasisha wakulima na kuwapa mafunzo katika sehemu mbalimbali ndani ya wilaya ya Wete. Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba katika mtandao wetu tumehamasika vizuri na tunaendelea na shughuli zetu za kiutaalamu wa kilimo kwa kuwaboresha wakulima wakiwemo katika wilaya ya Wete, na hasa katika vikundi vyetu tunavyoendelea navyo ni vikundi kama 12 vya wilaya ya Wete, ikiwemo shehia ya Kangagani, shehia ya Kiuyu, shehia ya Mchanga Mdogo, shehia ya Kambini, shehia ya Kojani, shehia ya Mzambarauni, shehia ya Piki, shehia ya Kisiwani, shehia ya Limbani, shehia ya Utaani pamoja na shehia ya Bopwe. Kwa hiyo vikundi hivyo vimo vikundi kama 12 ambavyo tayari tunaendelea navyo kuhamasisha wakulima wetu ili waboreke vizuri. Mimi ni mmoja kati ya miongoni mwa wananchi ambao wameshiriki katika mdahalo wa mfuko wa jimbo ambao unaendelea kutoa mambo mbalimbali ya kuweza kuboresha katika jimbo letu, yakiwemo maskuli, mahospitali pamoja na barabara. Nilidhania labda mfuko huu wa jimbo labda ni fedha ya mbunge wenyewe, lakini fedha kumbe ni yetu wenyewe. Fedha hiyo inaendelea na kutuboresha sisi wananchi wakiwemo katika jimbo letu la Ole, na pamoja na majimbo mengine pia yanaendelea kuboreshwa kama hivyo ambavyo tulikuwa tunategemea mambo yanaendelea kama hivyo. Kwa hiyo labda nieleze kwamba ndani ya wenzangu wote waliomo ndani ya majimbo yetu waelewe vizuri kwamba mfuko wa jimbo si mfuko ambao kwamba ni wake mbunge sasa. Huu mfuko ni wa jimbo wenyewe, na mfuko unatuboresha na unahamasisha vizuri majimbo yetu, na tunawirika vizuri bila matatizo, bila ya kuwa na shida nyingine yoyote ambayo tunaendelea katika jimbo letu la Ole. Baada ya mdahalo wa mfuko wa jimbo, tulihamasishwa kwanza ni ufuatiliaji wa maeneo yetu ambayo tayari yalikuwa na matatizo, yalikuwa bado yako chini kabisa na kuboreshwa, na sasa hivi tayari yameboreka mambo mbalimbali yakiwemo kama niliyozungumza nyuma kuhusu masuala ya kilimo, vikundi vya wakulima ambavyo tayari vimeshaboreka pamoja na maskuli yetu na mahospitali pamoja na njia vile vile nazo zimeboreka vizuri, tuna sasa endelea na kuendeleza kujengwa vizuri. Barabara iliyotengenezwa kwa mfuko wa jimbo ni barabara ya kutoka sehemu ya njia ya kwa Majibu kuelekea maeneo ya kwenda Ole Mgogoni, ambayo hiyo ilikuwa na mashimo mengi tu. Sasa imepata bahati nzuri kuwekwa fusi. Na vile vile kuna maeneo mengine kabla ya kutengenezwa njia hii tulionayo hii inayojengwa na Ichianga, Iliboreshwa njia hii ya kutoka Amani Road kwa pesa za mfuko wa jimbo mpaka Kangagani.
Mimi jina langu naitwa ndugu Omar Hamadi Kombo, ni katibu wa skuli ya Amini Islamic Kijangwani Wesha. Na sisi tumeanzisha shule hii kwa sababu ya kuhitajia maendeleo ya haraka kwa vijana wetu, lakini kuna vikwazo ambavyo kwamba vimetukwaza. Miongoni mwa vikwazo hivyo ni kukosa vitendea kazi ikiwemo vikalio, makompyuta na vitabu, kwa sababu tunahitaji kuwasomesha watoto wetu katika mfumo wa kileo. Basi hivyo ni vitu muhimu sana vitakavyoweza kumpeleka mtoto mbele kwa haraka sana. Tukikosa vitu hivyo, basi kwa kweli itakuwa tunafundisha, lakini mafanikio yatakuwa yanakuja katika hali ya kudorora, na si matarajio yetu kufanya hivi. Sasa kwa hatua za mwanzo kuanzisha harakati hizi, tulikutana na wenzetu tukashirikiana kumwomba mheshimiwa mbunge aweze kutusaidia. Kwa wakati huo alitusaidia mheshimiwa mbunge, tukifahamu kwamba yeye mbunge ndiye msaidizi wa masuala haya, lakini kwa bahati kumbe kuna mfuko wa jimbo unaotoa misaada hii. Kwa hivyo tukapata misaada, lakini bado hatujafikia katika malengo. Kwa hivyo sasa tunaomba mfadhili yoyote, au ikiwa ni taasisi kama ni serikali au ni mtu binafsi, tunaomba msaada wao kwa haraka sana kulingana na hali tulionayo sasa hivi. Mbunge kwa kweli aliweza kutusaidia katika hatua za mwanzo, tunapiga foundation, walikuwa wanasaidia gari za mawe na saruji, na hatua za mwisho walikuja kutusaidia katika mambo ya uwezekaji na akiwemo matofali. Kipaumbele chengine tulichokuwa tunakitarajia, kwa sababu shule yetu tunatarajia iendelee, twaomba tuongeze majengo ili tuweze kuendelea mbele zaidi na vijana wetu tunawafunza katika mifumo mizuri. Kwa hivyo hatupendelei kwenda sehemu nyingine, tunataka tuendelee nao mpaka wafikie katika elimu ya juu.
Kwa kweli mimi ni mmoja ambaye nilishiriki katika bodi ile ya uhamasishaji wa upandaji wa mikoko, na kwa kweli kazi hiyo tuliifanya kwa sababu ni athari kubwa kwa tabia ya nchi iliyotukumba katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba kwa kweli. Kwa hiyo iliyotufanya kwamba tuhamasishwe ni hilo kwamba tunaathirika na tabia ya nchi. Kwa hiyo na hii kazi tumeifanya, kazi ya kupanda mikoko mingi tu, ikiwemo hii hapa iko katika sehemu hii hapa, unaona kama ni mikubwa, lakini tumeipanda karibuni kulingana na hali ya mazingira ya ardhi yenyewe ilivyo. Kwa hiyo na mingi mingineyo sehemu nyingi nyingi ambayo tulipanda na inaendelea, hali inaendelea vizuri tu, na kwa kweli hali ilikuwa inatuathiri sana mpaka kufikia hadi hii leo, na bado tunaendelea na kazi hiyo kama kawaida. Shamba za mpunga ziko nyingi sana, nyingi nyingi mno ziliathirika, tena zimeathirika kiwango kikubwa. Kwa hiyo baada ya kuhamasishwa hivyo, tukaonelea kwamba tufanye hivyo ili tuondokane na athari ile, na kwa kweli kufanya hivyo tumepungua athari kubwa kwa mwaka jana na mwaka huu. Tumepata upungufu mzuri wa kuathirika yale mabonde ya mpunga. Maji yamepungua vizuri mno, vizuri vizuri, hasa asilimia fulani tumeokoa upandaji wa maji juu. Ikiwa wananchi watahamasishwa zaidi kuliko hivi, basi wanaweza kupungua athari ili kuweza kukuza kipato chao cha kimaisha.
Jina langu ni Othman Idi Khamis. Ni mhamasishaji wa Mazingira, kwa sababu cheo hasa ni mwenyekiti wa kamati ya uvuvi wilaya hii, lakini hii kazi ya kupanda mikoko ni watu wa misitu, lakini mimi mmoja ni mhamasishaji kwa sababu athari imetokea kama bonde la Chaoni Kibirizi, hapo wakulima walipata athari kutokana na uharibifu wa tabia nchi, na maeneo ya Ndagoni huko maji yalikuja juu, mashamba ya wakulima yameharibika. Sasa wananchi tuwahamasisha ili wapande miti ili ujazo wa maji upungue, kwa sababu wengi wao hawajui kwamba miti mikoko ya pwani inapunguza ujaaji wa maji, lakini baada ya kuwapa taaluma wamejua kwamba hii miti ina umuhimu, kwa sababu lolote alileta Mwenyezi Mungu lina muhimu katika dunia yetu. Kwa hivyo wamehamasika na wamekubali, na mfano hai sasa hivi tu bahati umekuja maji yamejaa, nikakupeleka kwa mikoko mipya ambayo tulipanda hapa hapa nyuma huko, ukajionea mwenyewe na ukachukua picha nzuri kabisa. Kwa kweli sisi tunatumia vikundi vya kijamii na hata wanafunzi, kwa sababu hao ni wepesi wa kuelewa jambo la manufaa katika nchi.
Sawa, sasa tuseme kwa inavyoonekana rangi ya kijani kule upande wa pili inaonekana kwamba mikoko ni michanga hii. Je, kule walishiriki watu wa upande wa huko au watu wa huku Wesha ndio walivuka kwenda kule kuondosha ile mikoko?
Na wale kule tuliohamasisha
Sasa kwa hivyo walikuwa ni kushirikiana ndio wakaotesha mikoko.
na ushirikiano kabisa.
Haya.
Mimi ni Mohamed Usi Shame wa jimbo la Mkoani, wilaya ya Mkoani, kijiji cha Uweleni. Kwa kweli kwa muda mrefu nilikuwa nikifuatilia taarifa za PACSO katika kila hali, lakini kubwa lililonivutia ni mchakato wa katiba. Baada ya kuona mchakato ulivyoeleza, nikasoma kitabu alichokuwa nacho na niliona kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 2012 katiba ile imebadilishwa mara 21. Yaani wakati huo ni mara tu baada ya Tanganyika kupata uhuru na mpaka tulipofikia. Sasa PACSO ilinivutia kutokana na hali hiyo. Kwa hivyo ilibidi nifuatilie safari zake katika kila hali. Na kwa maana hiyo, pamoja na mchakato huo nilishiriki katika hatua nyingine mbalimbali zilizokuwa zikipitia. Lakini kubwa zaidi ni mfuko wa mbunge. Mfuko wa mbunge wa milioni 10 ulinifurahisha zaidi, kwani niliweza kuona jinsi ya pesa zile zilivyotumika. Pesa zile zilitumika angalau kwa mambo tunayoyaona. Shilingi milioni 6 zilitumika kwa kupeleka umeme katika kijiji cha Wambaa. Shilingi milioni 2 zilitumika kwa kujengea uwanja wa Mpikatango, na shilingi milioni 2 nyingine zilisaidia kwa ujenzi wa banda la skuli ya Uweleni ambao wanatarajia kujenga jengo moja la ukumbi wa mikutano na kufanyia mitihani. Sasa kwa sababu pesa zile zilikuwa zikitumika vilivyo, niliendelea kufuatilia